Mimi naitwa Laurensia Mohamedi, niko katika zoni ya Goba.
Sawa. Aha.
Sina muda mrefu sana toka nije hapa, hata miezi miwili bado.
Sawa.
Lakini nashukuru Mungu wa madhabahu hii amenifanyia mambo makubwa.
Aha. Aha.
Mimi baba siwezagi kufunga hata kidogo. Hata siku moja tu ukiniambia kufunga nakimbia.
Na umri wako wote huo hujawahi kufunga,
Na pamoja na umri wangu kufunga nilikuwa sipendi. Sipendi kufunga kabisa, ukiniambia kufunga nakimbia.
na ulikuwa umeokoka.
Nilikuwa nimeokoka, lakini namshukuru Mungu siku ile ilipotangazwa kwamba Ijumaa tunaanza mfungo siku tatu kavu, mimi nikasikia shauku tu, nikasimama nikanyoosha mkono.
Sawa.
Nilipofika nyumbani naingia kule ndani nikaomba, nikasikia kitu kinaniambia utafungaje wewe, utawezaje? Kwanza una mtoto hapa anakunywa pombe sana, ni kichaa, anavunja vyombo vyako. Ukiondoka tu kule utakuta hamna kitu. Lakini ile roho nikaikataa, nikasema nitaweza. Alafu asubuhi ilipokucha nikafunga. Nikaja asubuhi mapema nimefika hapa. Nimekaa ile Ijumaa mpaka Jumamosi. Ilipofika Jumamosi mchana nilitoka kule nyuma nikamkuta Pastor Ima, kuna kitu niliongea naye. Alinipa moyo sana sana, nikamshukuru. Niliporudi hapa ndani nikasikia, maana nina vidonda vya tumbo, nikasikia tumbo linauma sana, mgongo unaniuma sana kiasi kwamba siwezi kusimama. Lakini nikamwambia Bwana Yesu, hili tumbo ni la kwako, umeliumba wewe, na pia mfungo huu ni wa kwako. Naomba hivyo vidonda vinyamaze na sitaacha kufunga mpaka siku ya mwisho. Mpaka hii leo hapa unavyoniona baba, namalizia mfungo na sijaona kitu chochote, naamini nimepona.
Shangilie Yesu kwa makofi yako. Barikiwe sana mama. Oh, Mungu akubariki na akutunze katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu uwe na wewe na uzidi kutunzwa katika jina la Yesu. Amen.